Klabu ya Simba imekwea kileleni kwenye msimamo wa kundi D la kombe ya shirikisho barani Afrika baada ya kupata sare ya bao 1-1 dhidi ya Union Sportive Gendarmerie ya Niger mjini Niamey, shukrani kwa goli la kusawazisha la Mghana Bernard Morrison dakika 84 na kufikisha alama 4 kwenye kundi lao. Mchezo mwingine wa hapo jana wa kundi D, ASEC Mimosas ya Abidjan walipata ushindi wa magoli 3-1 dhidi ya RS Berkane ya Morocco, huku mchezo unaofuatia Simba watasafiri kuwafata RS Berkane ya Morocco, mchezo ukitarajiwa kuchezwa mnamo Februari 27 mwaka 2022. Mzunguko wa kwanza wa NBC Premier League 2021-22 unatarajiwa kuhitimishwa kesho kwa mchezo baina ya Mtibwa Sugar ya Morogoro dhidi ya Yanga kwenye uwanja wa Manungu Turiani mkoani Morogoro, huku leo mchezo mmoja ukitarajiwa kuchezwa baina ya Biashara ya United ya mkoani Mara dhidi ya Azam FC, mchezo unaotarajiwa kuchezwa jijini Mwanza. Matokeo ya hapo jana, klabu ya KMC walichomoza na ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya Dodoma Jiji kwenye dimba la Chamazi, huku Tanzania Prison wakifungwa nyumbani kwa kichapo cha goli 1-0 kutoka kwa maafande wa Ruvu Shooting kwenye dimba la Sokoine jijini Mbeya. Kabla ya kuendelea kukupitisha viwanjani, kwanza tutoe jibu la swali letu lililouliza: msimu wa mwisho wa Angel Di Maria kuichezea Real Madrid Los Blancos ilikuwa msimu gani? Jibu ni kwamba nyota Angel Di Maria aliondoka msimu wa mwaka 2014-15 na kujiunga na klabu ya Manchester United ya nchini England. Na sasa tuchangamshe tena akili kwenye kwizi yetu ya leo inayouliza: msimu wa mwaka 2003-2004 klabu ya Simba iliishia hatua gani kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika? Majibu ya swali hili utayapata kesho hapa hapa kwenye Dondoo. Tuendelee na dondoo kimataifa. Bondia kutoka Uingereza Amir Khan amesema hadhani kama ataendelea na mchezo wa masumbwi baada ya kupokea kichapo kikali kutoka kwa Mwingereza mwenzake Kell Brook katika mzunguko wa sita, huku pambano hilo likiwa la mizunguko 10. Khan mwenye umri wa miaka 35 amesema labda alianza kupata mafanikio angali kijana, ndio maana akiwa na umri wa miaka 17 alishindana kwenye michezo ya Olympic huku akishinda ubingwa dunia akiwa na umri wa miaka 22, na sasa ana miaka 35 na anadhani ni bora atumie muda wake kukaa na watoto na familia yake kwa sasa. Rais wa kamati ya Olympic IOC Thomas Bach amewataka viongozi kote duniani kudumisha amani na mshikamano kama ulivyoonyeshwa na wanamichezo walioshiriki kwenye michezo ya majira ya baridi iliyomalizika wikendi hii, hasa akitolea mfano mgogoro uliopo baina ya Urusi dhidi ya Ukraine wakati akifunga michezo hiyo mjini Beijing nchini China wikendi hii. Michezo ya Olympic kwa majira ya baridi yanatarajiwa kufanyika tena mjini Milan na Cortina nchini Italia mwaka 2026, huku michezo ya baridi ya Olympic kwa watu wenye ulemavu Paralympic ikitarajiwa kuanza mjini Beijing mnamo Machi 4 mwaka 2022. Na sasa tugeukie upande wa touchline ambapo mchambuzi wetu anatupa mtazamo juu ya NBA All Stars.
Endelea alfajiri ya kuamkia leo kwa saa za Tanzania, lakini mchezo mkubwa ulikuwa mchezo wa Kobe Bryant NBA All Stars, ule mchezo ambao huhusisha nyota wote wa NBA wanaopigiwa kura na mashabiki. Timu mbili, timu LeBron dhidi ya timu Kevin Durant. Kevin Durant licha ya kuwa ndo captain, lakini hakuwepo kwa sababu ya majeraha. Timu LeBron James ilipata ushindi wa alama 163 dhidi ya 160 kutoka kwa upande wa timu Kevin Durant. Lakini stori kubwa akiwa ni Stephen Curry ameweka rekodi kwenye historia ya michezo hiyo baada ya kupiga 3 points 16 na kumsaidia kupata alama 50, hivyo kuweka rekodi ya kufunga alama nyingi na pia 3 points nyingi zaidi, na akawa MVP wa All Stars alfajiri ya kuamkia leo. Lakini wakati kota ya nne inakaribia kuisha, alikuwa LeBron James mwenyewe alitupa 3 point na kuifunga timu ya Kevin Durant na kupata alama 163. Kwa ilikuwa bonge moja la game, mastaa kibao walisheheni wakina Giannis na wengine wengi.
Kwa leo tulokusogezeni hayo tu. Nifate Instagram kwa jina la Van_Msumi. Usikose kutazama dondo hizi za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa muda kama wa leo. Pia usiache kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la East Africa TV.